Kuidhamini inafanya vizuri kimataifa.
No, najisikia fahari, najisikia raha sana. Nilikuwa mnyonge, sitaki niseme nilikuwa mnyonge jana. Nilikuwa nafikiria tutafanyaje. Nilikuwa najua tutashinda. Lakini hamu yangu ni kuvuka viwango. Viwango vya Tanzania, naomba nirudi, viwango vya Tanzania sana sana ni kushinda goli mbili. Katika mashindano haya sasa hivi tumeona. Lakini Yanga amevuka vile viwango. Sasa hii ndio inanifanya nikafurahi zaidi. Yanga wanafanya vizuri na lazima niwapongeze viongozi wetu wa Young Africans wakiongozwa na Engineer Hersi, wanafanya kazi kubwa sana pamoja na viongozi wao wenzao wote. Niwapongeze benchi la ufundi, tuwapongeze wachezaji wa Young Africans. Hakika today leo wao ndio wafalme, wanatufanya tujisikie raha. Asante.
Kwa kutoka kwenye dirisha dogo la usajili, pengine kwa namna moja ama nyingine, umekuwa kiongozi, ushauri kwa Yanga, maanake kuna taarifa tofauti. Kuna mchezaji kutoka Ivory Coast, Afrika Kusini, pengine kwa upande wako.
Mimi nikwambie kabla hujamaliza, Mimi ukiniuliza nimeridhika na wachezaji tulionao.
Wasiondolewe mtu yote, wabaki kama ilivyo.
Kwa sababu wakuondoka wapo, mwalimu anaweza akaangalia, lakini sio kutia tia ufundi. Unaelewa, tunaweza tukatia fundi tukapatia, lakini kwani timu ya mpira kazi yake ni kufunga magoli? Hivi si hatufungi magoli jamani? Si kuna watu hapa wamejishobokea shobokea wakapigwa goli tano. Sasa zile tulikuwa na striker pale. Goli hamsa tano. Si tulipiga mtu tano.
Sasa hapo tano inaingiaje wakati wao hawapo hapa?
Nasema uwezo, mimi sijui waliofungwa kina nani, lakini nasema uwezo wa Young African kumfunga mtu yoyote upo.
Kwa dirisha dogo unashauri baki hivi?
Mimi sishauri kwa sababu mimi sio mwalimu. Mimi naridhika na hawa tulionao.
Leo yupi alokuvutia katika mchezo wa leo?
Mimi kila mmoja wao, yani wote ni brilliant. Kuanzia namba moja, watu walikuwa wanasema sijui nani anadaka penalty. Watu bwana, ikikuangukia siku moja bahati basi ni angalia jamaa huyu jamaa
Jidiara.
penalty kwenye mchezo wetu wa mwisho wa fainali ndani ya kule wapi Algiers, si aliokoa penalty na leo kafanya nini? Wala hatushobokei. Sisi tunaona ni kitu cha kawaida, haturingi, yani ni watu wa kawaida sana.
Mheshimiwa, nilivyokuona wakati wamepata penalty, hali yako ilikuwa sio ya kawaida. Kuna hali fulani ilionekana.
Ni kweli mtu mpenzi wote wa mpira wa miguu na mpenzi wa Young Africans kindaki ndaki, na hata sisi ambao tunawekeza.